Yes, mtazamaji pamoja na msikilizaji popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mimi nakuja kwako ni Pastor Charles Mungathia. I thank God for today. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru Mungu kwa umbali amenitoa na umbali amenifikisha, yeye ni Ebeneza. Mimi ni wa Liberty Worship Church hapa Gikomba. Ukifika tu hapo Kamukunji ground, ukipita mbele kuna kasoko ya Wamasai hapo, then unaingia on your right hand hapo tu ndani utapata Liberty Worship Church pale, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Pia nataka niseme kwa sababu ya vile kuna taarifa ambazo tumesikia ambazo kana kwamba kanisa watu kutoka miaka 13 kurudi nyuma wasiende kanisani, na watu kutoka miaka 58 pia hawa wasiende kanisani. Swali moja nataka kuuliza mimi ni ya kwamba wapendwa, angalieni ni wakati gani huu tuko na ni jukumu gani hii ambao tumepewa. Kwa maana ukiangalia makanisa mingi, wachungaji wengi wako na miaka 60 kwenda juu, ambao ni founders wa ministry hizo, ambao ni founder wa hizo makanisa. Pia swali moja ni ya kwamba hawa watoto wakati tutawaacha nyumbani, tutawaachia nani? Kama saa hii wanatendewa vitendo vile vinafanyika vya unyama wakiwa nyumbani, na wakati wameachwa wazazi wameenda kanisani, itakuwaje? Kwa hivyo kuna kitu moja ambao mpendwa, unastahili uelewe ya kwamba hii ni demonic devil, na today I'm tell you the devil is a liar. Shetani ni muongo na ataishi kuwa mgongo. Kuna kitu moja nataka kuangalia katika Biblia. Ukiangalia katika Biblia Kutoka 10 mstari wa 7, mstari wa 7, kuna siku moja Musa alikuwa anatumwa na Mungu sana kwa ajili ya wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Na ukiangalia Kutoka 10 mstari wa 7 inasema, ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende sao wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Namba 8, Musa na Aroni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Namba 9 inasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Yaani ukiangalia neno la Mungu inasema ya kwamba Musa akamwambia, tutakwenda na vitu vyetu, watoto wetu tutaambatana na wao, ng'ombe zetu, kondoo zetu tutaambatana nazo, vijana wetu na binti zetu hatutawaacha, kwa maana tunaenda kutolea Mungu dhabihu. Kanisa la Mungu, sikizeni, watu wa Mungu ambao wanajua kuomba, muombe bado. Msione kana kwamba kanisa imekubaliwa watu 100 mkaona ni kana kwamba mmefunguliwa bado. Visiwizi vipo na vinaendelea, na hizi visiwizi lazima tuvishinde, lazima tulivikatae, lazima tulivunje ilo agano katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana labda wale waliotoana peana hiyo mwelekeo hawakujua kile walifanya, lakini mimi nataka niwaambie kama mtumishi wa Mungu, no fear maisha ya watu. Kwa maana ukiangalia sahii watoto wakianza nyumbani, wasichana hao wa hiyo miaka, kama unasikia mtoto wa miaka 5, miaka 3 anafanyiwa kitendo cha unyama, unafikiri ni huo wa miaka 2 na 12 na 3? Wapendwa, tuombeni sana na waimiza tena, tuombe sana, tupingane na hii roho ya shetani, maana hii ni weapon ya shetani ambayo inataka kuzuia watu wasimuone Mungu. Musa akasema tutaenda na wote, ili Mungu akihitaji mahali anataka tumtolee dhabihu, tuweze kumtolea dhabihu. Sasa tutaacha wengine nyuma, tuende na wengine. Sasa wazee ndio wanashauri hata hao vijana, wataendaye vijana peke yao watajishauri aje? Kwa hivyo watu wa Mungu, kile nasema ni ya kwamba Mungu amani awabariki wale wote ambao ni waombezi, tuzidi kuomba. Wale ambao wanajua Mungu, sindi kumjua Mungu zaidi, na najua kwamba Bwana amani atakubariki na atakutenda yaliyo mema. Najua ya kwamba nchi yetu itaponywa na neema ya Mungu itaonekana na nguvu za Mungu zitathibitika katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu amani akubariki sana, Mungu akutende mema popote ulipo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe, ushindi wa Mungu ukathibitika maishani mwako. Nyinyi familia, tunawaombea amani na neema ya Mungu, hata walio wagonjwa, walioathirika.
Na matatizo haya. Tunawaombea Mungu awape nguvu na awape uwezo na awape neema kubwa. Tunaomba tu nchi yetu ya Kenya amani itaonekana, kwa maana Mungu amekusudia kubariki watu wa Mungu. Kuna wengi wameathirika, lakini tunajua ya kwamba ombi na ndua tunalolipeleka mbele za Bwana kila dakika na kila saa litaponya, litainua na litakomboa watu. Kwa hivyo kile nasema ni ya kwamba Mungu awabariki. Karibuni sana pale Liberty Worship Church hapa Gikomba. Hata Sunday karibuni sana, tunawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atawabariki sana na Mungu atawatenda mema. Tutimishe tu sheria za kuvaa barakoa na kusanitize mikono, na baadaye najua ya kwamba Mungu atasimama na watu wake, hatawaacha kama yatima, hatawaacha kama wajane. Mungu amani awabariki, Mungu awatende mema, neema ya Bwana ikawatoshe kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji popote mlipo, musilale, tukaseni safari, tukaseni mwendo, tutafute Mungu mandamu apatikanapo, maana kuna siku yaja ambayo itakuwa na hatari kubwa sana, na tunajua kwamba Mungu atatusaidia na Mungu ataonekania kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani akubariki sana na akutende mema mtazamaji pamoja na msikilizaji, in Jesus name. Amen. Amen. Shalom.